Well that something is growing. Unatunza kile kitu ile hali ya kitu inaendelea kukua, unaenda ukiitunza. Ni malezi. What about detention? Detention.
Kuishikilia hiyo
Aha, nashukuru hiyo jina. Ile hali ya kuhifadhi. This container has capacity to retain. Unaona? Kuna ile hali ya retention. Kwa hivyo ndugu yangu amesema pale vizuri katika ile hali ya kuhifadhi. Aha. So na mimi nilipokuwa nikiangalia retention ama uhifadhi, it is continued possession or use or control of something. Nasema nini? Una so kuna kitu unaendelea kuitunza, eh? Unapoendelea ukifanya nini? Ukiitumia. So tunaposema siku ya leo ni ya nurture and retention, tunasema nini? Sisi tulio hapa tunaendelea kukua katika hali ya kiroho, na kuna hali nzuri sana iko hapa ya kuwa ile kitu tulicho nacho uendelee kuiretain vizuri na unaitunza inapoendelea kufanya nini?
Kukua.
Kukua. Mimi na wewe tunaendelea kukua kiroho. Sasa na tunapoangalia hiyo jambo vizuri, ilipokuwa ikikuja, ilikuja na ile jambo tulikuwa nayo last year ama last year but one, ile ilikuwa TMI ambayo ilikuwa nini?
Total member involvement.
Total member involvement. Hiyo ni kusema nini? Kila mshiriki ana ahusike katika hali gani? Katika hii hali ya kunurture na kutunza. Tutakapokuwa tukiendelea, tutaweza kuona hii kazi ni ya nani. Lakini kabla ya hiyo, hebu tuendelee kitabu Biblia Takatifu katika kitabu cha John 21, Injili ya Yohana 21, Injili ya Yohana 21, na yule atapata, tutasoma kisa iko hapo ambayo moja iko hapo, tutakapokuwa tukiweza kuendelea vizuri. John 21, hata ukianzia mstari from verse 1 utapata kuna kisa iko hapo ya maana sana, na utakapokuwa ukifikia mstari tukiendelea hapo mwisho, kuna kitu utaweza kupata hapo. Nani amepata pale tuweze kusomea?
Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathaniel wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja.
Aha. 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 Mhm. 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 Na ujue hii kisa inatukia after Yesu amefufuka. Yesu amefufuka, ndio hii kisa inakuja inatukia. Hebu endelea pale msomaji. Inasema nini?
Verse 3.
Mhm.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Aha. Ehe.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Mhm.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Aha. Aha.
Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Aha. Aha.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, muna kitoweo?
Aha.
Wakamjibu, la.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Amina.
Amen.
Amen.
Tuendelee tu.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana.
Nikamwambia namna gani?
Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Ehe. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki.
Aha.
Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na makaa.
Na mkate.
Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153.
Aha, mia.
Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka.
Endelea. 12.
Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, unani wewe, wakijua ya kuwa ni Bwana.
Unani?
Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo.
Aha. Aha.
Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu.
Asante. Sasa ile mahali nilikuwa nataka tuweze kupata kwa sababu ya somo yetu ya siku ya leo, ndio hiyo inaanzia mstari wa 15. Sasa inasema nini?
Basi walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simon Petro, je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
Aha. Yesu. Aha.
Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simon wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Asante. Tufike pale. Hiyo kisa ilikuja ikatukia, mtu anaweza kuihubiri kwa njia tofauti, lakini ile jambo nilikuwa nataka tuweze kulipata ni hapa. Yesu anakuja kupatana na Petero mwenyewe, anakuja anamwambia. Basi walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simioni, Simioni Petro, je, Simioni wa Yohana, wewe wanipenda? Aha. Kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Unapoangalia tu, maybe kama Geshohi anapotuambia ili neno limeweza kuandikiwa kina nani? Sisi na kina nani? Sasa kumalizia. Neno la Mungu limeandikiwa sisi na Asante.
watoto wetu.
Hii neno limeweza kuandikiwa sisi na watoto wetu. Kwa hivyo limeweza kuandikiwa mimi ili neno.
Kwa hivyo linapokuja kwako, aliendi alisema kuhusu mtu mwingine. Hii neno linafaa likuongeleshe ya kuwa je, Mr. Elder Gichuki wa nani? Hata sijui. Wanipenda? Amekwambia ufanye nini?
Lishe kondoo wangu.
Hiyo ya kwanza amesema. Hebu angalia, kuna very good quotation iko hapo. Ya kwanza amesema nini? Je, wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua na kuna kupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu.
Wangu.
Lisha wana kondoo. Pata hiyo moja kwanza. Lisha wana kondoo wangu. Kwa hivyo mami, neno la Mungu linapokuja nikuulize, je, unampenda huyu Yesu? Ikiwa ni siku ya nurture na retention inakuja kwa, ikiwa unampenda Mungu, ni jukumu lako la kulisha wana kondoo.
Kondoo.
Tutarudi hapo. Ya pili, hiyo ingine inasema nini?
18. Akasema, amini amini nakuambia, wakati
Hatutaendelea, tuko pale pale tu, hiyo tumerudi 15. Na ya kuwa na lisha wanakondoo wangu. 16. Akawaambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akawaambia, ndivyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Wangu.
Ya kwanza alikuwa ameambiwa namna gani?
Lisha wanakondoo
Lisha wanakondoo
wangu.
Wangu.
wangu. Hii ya pili ukisikia kitu mtu amekuambia amekurudilia, nitumie jina, Amerudia tena.
Mm.
He has repeated that word to you. Anataka kufanya nini?
Sisitiza.
Anatilia mkazo, anasisitiza. Amekwambia, je, wanipenda? Wanipenda nani? Naitwa nani dada yangu?
Njeri.
Njeri wa nani?
Washanja.
Wakashaja. Je, Njeri Wakashanja, wanipenda? Chunga kondoo zangu.
Wangu.
Ya kwanza, Njeri Wakashanja, wanipenda? Lisha wanakondoo wangu.
wangu.
Kuna wanakondoo, na hapo umesikia kuna kondoo. Ukisikia kuna kitu tulikuwa tunaita zamani, reading between the lines. Ya kwanza imesema chunga wana.
Kondoo.
Aha. Hii ya ingine ya pili imesema chunga kondoo zangu.
Kondoo zangu.
Ya tatu nayo imesema nini? Aha. Wana kondoo zangu, wana ilikuwa imefika verse what?
Chunga kondoo
Hiyo ni 16, 17 sasa.
17. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petero alihuzunika kwa kuwa aliwaambia mara ya tatu, wanipenda, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia namna gani?
Lisha kondoo zangu.
Lisha kondoo zangu.
Kondoo zangu.
Ya kwanza aliyekwambiwa achunge, alishe wanakondoo.
Mwana kondoo.
Ya tatu umeambiwa lisha.
Kondoo zangu.
Kuna tofauti, kuna kitu umeweza kushika pale. Na ya pili aliweza kuambiwa chunga kondoo zangu.
Chunga kondoo.
So ikiwa leo ni siku ya nurture and retention, ikiwa ni siku ya nurture and retention, kuna ni jukumu lako wewe mwenyewe, na hii ni scenario hatutaweza kuliekelea kwa pastor. Si jukumu ya pastor kufanya nini?
Kulisha kondoo.
Kuchunga na kulisha. Inakuanga jukumu la mtu individual capacity. Tutaweza kuangalia hapo mbeleni vile tunapokuwa tukiendelea. So inaposema ya kuwa ndio tukaweza kusema ya kuwa hii nurture and retention imeweza kukuja kwetu, na ndio tunaambiwa ya kuwa ni jukumu lako la kulisha na kuchunga wanakondoo Za Bwana. Aha. Kwa hivyo hii na tumesema it involves one under TMI, total member involvement, meaning it is for each individual kuchunga na kulisha wanakondoo wake Mwenyezi Mungu. Aha. It involves each member. It involves each administrative entity. Yoyote tu ile idara ile uko nayo. Kama sasa hapa nimeweza kuona wengi hapa ni viongozi. Chukulia hiyo jambo ikiwa kwa muhimu sana, kwa maana sana ya uweze kupata hiyo nafasi ya kazi yako ya kubwa sana ni kulisha na kuchunga. Na hili kwa nini hii jambo ikaweza kukuja? Kwa nini hii jambo likuja ikaweza kuingia? Nilipokuwa nikijaribu kuangalia survey zingine za US na Germany, kuliweza kuona ya kuwa the rate at which members of the church are being lost, it is very high and it is very, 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 very much alarming. Inafika ya kuwa mnakuja mnabatiza watu kama 30, waache kwa kanisa, come back after 5 years, unakuja unastukia. Sikatai kanisa imekuwa sababu tunaendelea kubatiza wengine, lakini wale mliweza kubatiza almost a half ndio utaona wako wapi? Wako pale. Ona kuna watu wale walikuja kuacha, they are almost half. Je, hapa nimeona mnaweza kuwa kuna walimu. Ukijapo unapoangalia darasa lako mwalimu, darasa lako lilikuwa na watoto kama 50. Ukienda next month wako 45. Ukiendelea na hiyo uko 40. So within a span of fulani unaona watoto wamefikia almost 25. Hiyo jambo unaweza kulichukulia
Hapana.
haya. Wanajeshi, you have a military, you have a battalion ama platoon, kuna hizo majina zilikuwa zinatumikanga. Hizo vikundi, unastukia kikundi chako ni cha watu 25, lakini within one year umelose, wameresign, wameresign, wameresign almost a half. Ni jambo utaichukulia hivyo kawaida kweli? So ni kitu even if it is a company, uone workers wale ulikuwa nao wamefika mahali wameanza wametoka, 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 wametoka. Sikatai, unaweza kaliangalia kanisa la Kiadventista linakuwa ni kweli, sababu upati ile the rate at which yani watu wanahubiri, unafika wanakuja wanabatiza watu na inakuwa hiyo rate at least ina increase, lakini in the other hand you are losing, you are increasing but you are doing what?
Losing.
Hata hapa mimi siwajui. Hebu hata unapofunga macho yako hivi uone vizuri. Je, kuna mtu fulani unaona au muoni? Huyo simuoni, huyo simuoni, huyo simuoni, huyo simuoni. Wameenda wapi? Mimi siwajui. Lakini unapofunga macho yako hiyo ya kimwili ya kiroho, unyamaze tu hivyo, utaona yenyewe fulani hatumuoni, fulani hatumuoni, fulani ako wapi? Ndio ikafika mahali ikaweza kuonekana ya kuwa ni vyema hii jambo kulichukulia katika hali ya uzito sana sana sana, tuweze kuweza kuendelea vizuri. Lakini sasa unaweza kujiuliza, kuna kitu moja tunakuja tunasema sasa, hata kiwa fulani hatumuoni, furthermore salvation si ni personal?
Yeah.
Utasema furthermore si unaona furthermore lakini ile cha ukweli ni ile cha ukweli, wewe uko na jukumu lako la kushikilia huyo mwenzako.
Lakini sasa nitaweza kuchukua hiyo jukumu ya kushikilia huyu mwenzangu namna gani? Kama sasa kuna moja inakuja nianze, how can I share that love of Jesus if I don't have his love revealed into my life? Upendo huyu nitakuwa nayo ya kwenda kuangalia ule mtu, huyo mtu simuoni, nijue vizuri kuna fulani anafaa kuwa hapa na saa hii simuoni, nione vizuri yenyewe anafaa kuwa katika zizi la Mwenyezi Mungu. Hiyo upendo ya kwenda kumfuatilia, kwa sababu nimeweza kujua sio jukumu ya elder wetu pale. Hiyo jukumu ya kwenda kumfuatilia, lazima uwe kuna hiyo upendo ndani yako. Lazima you, so na hiyo upendo sio upendo tu, lazima kwanza hiyo upendo wa Yesu Kristo uwe umedhihirika katika maisha yako, ili uweze kupata nafasi ya kufuatilia hiyo mtu mwingine. Two, Hannah, how can we keep new believers? Unafika mahali Elder Gichuhi ametoa ako darasa lake pale, amelileta, amebatiza watu, wamekuja hapa. Tutaweza kuwatunza namna gani? Na makiu, na hii ungeweza kuinote vizuri. Baptism tunapokuja tukuje tuchukue watu tubatize. Most of us, almost 90% of me and you, 90% of us wangu wanachukulia kuwa hao wameiva, lakini that is wrong. Baptism, it is just a beginning of a new ubatizo. Baptism is not a spiritual maturity. It is just symbolizes a spiritual birth. Mtu anapofika mahali Elder Gichuhi ameweza kumalizana na wao pale, ameweza kuwaleta. Unasema hao wametoka darasa la ubatizo, wamesoma misingi ya kanisa 20 na ngapi?
Na 8.
Na 8. Hao
Wameiva.
saa hii ndio ameanza nini? Unafaa una make sure wewe kama sasa zamani zetu a new member akikuja wa ubatizo, unastukia huyu na huyu wako chini ya fulani. Somebody so and so ako chini ya fulani. That you nurture that, hiyo mtoto anaendelea kufanya nini?
Kukua.
Kukua hata katika hali ya kiroho. So unapo hiyo jambo itakapokuja kwako ya kuwa spiritual birth, ndio hiyo inaanzanga hapo kwa baptism. Sio spiritual maturity. So ni jukumu moja kubwa sana yako na wewe kuhusika katika hiyo jambo ya kutunza wale walio katika zizi la Mwenyezi Mungu. Now kuna kitu tumeweza kusema ya kuwa katika ile hali ya kutunza watu katika hii zizi la Mwenyezi Mungu, kuna jambo moja ya maana inafaa, upendo. Unawe na upendo ndani yako. Una upendo ndani yako. Through love and through friendship, that is where this thing begins. Mbegu ya upendo iwe ndani yako. So each church member should get involved in this. Anafaa kuhusika hapa katika hii hali ya kutunza na kulea watoto wake Mwenyezi Mungu. Wale wameweza Kristo mwenyewe aliweza kujishindia na akaweza kupata nafasi ya kuwalea. So tunapokuwa tukiendelea, lakini kwa kanisa, despite ya kuwa hii jambo imeweza kuonekana watu bila wanaweza kanisa inaruhusu watu at a very high rate. Kuna kamati, jambo sensitive lazima iwe kuna ile kamati imeweza kufanya nini?
Gotcha.
Kuchaguliwa wa kuongoza hii nini? Kuongoza hii jambo. So hata kwa kanisa imeweza kufika mahali ikaonekana ili jambo, sababu ukiona jambo lolote linaundiwa kamati ni jambo sensitive. Hata wakati huko kwetu Kenya, wakati watu fulani walikataa kusikizana, silifika mahali wanatafutiwa kamati. Hata jana ile ingine kamati ikawa kuna huyu hataki kusalimia huyu mwingine, vitu kama hiyo, imebidi lakini imesha wafanya nini? Watengenezewe kama kamati.
Kamati.
Wae kamati ndio itakuja ikae chini iseme, kulingana vile mambo iko, let us do ABCD. Sisi tunataka hii, hii tunataka hii. So hata kwa kanisa letu ya Kiadventista hii kuna kamati ya nurture and retention, ile inafaa kuwa upright, ya kuwa inahusika katika hii jambo which is very sensitive. Na committee members definitely kwa ile kamati kuna elder, si ndio? Kunafaa kuwe kuna elder pale. Aha. Then kuna head deacon. Despite ya kuwa tulisema ni jukumu lako, lakini kuna watu wanaongoza hii nini? Hii jambo, wana overseer, wanaangalia jambo katika hali ya kidani. Kuna elder, kuna deacon, kuna head deaconess. Aha. Head deaconess ikiwa kunaweza kuwa kuna mama aonekani. Anafanya nini? Anakuja ripotia hii kamati. Unaona fulani hata hatumuone huku. Tunafaa tufanye namna gani? Kuna deacon kwa sababu ya aha. Kwa sababu deaconry mnaona vile iko. Kuna kiongozi wa personal ministry. Kiongozi wa personal ministry anakuwa ako wapi?
Hapo.
Katika ile kamati. Kuna kiongozi mwingine wa Sabbath school. Kiongozi mwingine wa Sabbath school. So na tena kuna kiongozi wa women ministry leader. Women ministry leader anakuwa katika ile nini? Ile kamati. Na definitely hata upande wa kina Amu. So na church clerk anakuanga pale katika ile kamati. So unapoangalia hiyo kamati, inafaa iwe ifike mahali hii jambo ichukuliwe katika wawe trained. Hii kamati inafaa iwe trained on nurture and retention very deeply, ili waweze kujua vile watafika mahali waweze kuwa na spearhead hii jambo ya nurture and retention katika. Lakini don't forget ile tuweze kusema ya kuwa hii kitu ni iko chini ya ilikuja through TMI, whereby it is me and you tunahusika kufanya nini? Ikiwa tuone dada yangu huyu, tusingojee. Unajua mbele tulikuwa tunafika mahali tunasema elders na deacon ndio wataweza kufanya nini?
Shughulikie.
Wacha iwe ni jukumu langu na wewe. Atuone, atukuone, auone rafiki yako, auone mwenzako, unafanya nini? Unampigia angalau kwa simu. Hii mtu ako na habari fulani hatukukuona leo tulikumiss, what happened? Unaona kitu kama hiyo? Na inakuwa jambo moja nzuri la kuweza kuendelea.
Nakimbia mbio nisije sipendangi kukosa. Kwa ile kamati ambayo tumesema ni kuna elder, Sabbath school superintendent, clerk, deacon, deaconess, personal ministry leader. Sijui hiyo tumeweza kusema hiyo. Na kwa hiyo kamati, ikiwa utaweza kafika mahali uchaguliwe katika ile kamati, kuna vitu unafaa uweze kuangalia. Qualities of members in that team. Qualities of member in that team wanafaa kukaa namna gani? Qualities of members wale kwa katika hiyo kamati. Proverbs 30, Proverbs 20, 15 verse 32 inasema nini? Proverbs 15:32. Proverbs 15 verse 32 inasema namna gani?
15:32. Acha nifike hapo.
Inasema ya kuwa akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu.
Ufahamu.
Narudia tena hapo part B. Bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Kuna mtu ako na English version ya Kizungu?
He that refuses instruction despises his own soul, but he that heareth reproof getteth understanding.
Amina. So you have to have a teachable heart. Mtu anaweza kafika mahali anaweza kuwa hali ya kufunzika. Hiyo kuna Kiswahili kama hiyo. Mundu ungithomithikia. Sababu mtaitwa forums mingi, elders anaweza kuita kasemina, anaweza kuita mkutano moja mbili tatu. So lazima unafika mahali unakuwa kuna moyo unaweza ukafundishika. Aha. Mbio. Second Corinthians, qualities of that team, members of that team. Second Corinthians chapter 8. Second Corinthians chapter 8 verse 7 inasema nini?
7.
Second Corinthians 8:7.
Lakini kama mulivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi wa elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Niende 8.
Bende letu.
Sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Verse 9. Maana mumejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili la wafaa ninyi mliotangulia, yapata mwaka licha ya kutenda hata ya kutaka pia.
Yaani hata unaposema ukiendelea kusoma hiyo mpaka 18 itakuwa kuwa nakwambia katika ile jambo tumeweza kusema qualities number 1, hali ya upendo. Lazima uwe na moyo wa upendo wa kufuatilia huyo mtu, sababu kama saa hii kuna mambo tuliweza kufunzwa pale, mambo Ya maana sana 8 ni elder wetu. Ilikuwa 8 ama 9. Ni ya maana sana unafikiria, je, na sijui ningefanya namna gani? I hope hii jambo limeweza kufikia watu wengine mahali. Sikatai, kwa ni sawa, mimi nimeweza kuipata, lakini fulani na fulani na fulani angeweza kupata hii jambo, hii mafundisho yetu yote 8 ingekuwa namna gani? So lazima uwe na moyo wa upendo ndani yako. One, tumesema ya kuwa uwe mtu anaweza kufundishika. Pili, uwe ni mtu anaweza kuwa ako na upendo ndani yake. Psalms 37 verse 30. Psalms 37 verse 30 inasema nini?
Ndio nifike hapo.
Psalms 37 verse 30. Kwa quote is number 3. Psalms 37 verse 30.
Verse 30. Inasema, kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu.
Aha.
Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi.
Ati, rudia tena hiyo 30.
Hiyo 30 inasema, kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu.
Kinywa cha Wacha nikwambie. Wacha nikwambie, niwaambie ndugu zangu. Kuna vile unaweza kuwa uko katika kamati fulani. Kuna vile unaweza kafungua mdomo wako tu hivi. Ufungue tu mdomo tu hivi tu. Upoteze moyo. Ni roho ama ni moyo? Ni roho. Roho moja.
Poteze.
Kuongea tu. Umeongea bila kufikiria ama namna gani? Ndio ndio mkasomea kinywa cha mwenye haki
haki hunena hekima.
Kuanga kinanena hekima. Kuongea tu hivi tu, unaweza kaongea tu kitu hivi na uharibu kila kitu yote yote na umwage kila kitu. Na hata moyo wa mshiriki uweze kufanya nini? Uweze kupoteza. Aha. Na kama sahi sijui vizuri niweze kuna story moja ilikuwako na ilikuwa tu, Ilikuwa, it is a very sad story. Ilikuja ikahusika vijana. Kuna kijana moja alikuja jambo lilikuja ikahusika kwa kanisa. Kijana akalelewa kutoka akiwa mdogo. Nianzie hata na msichana. Msichana akakuja akabatizwa, akaingia kwa kanisa na akawa active. Lakini sababu shetani ako akatembelea ule msichana, ule msichana akapata mimba. Na alipata mimba kupitia kijana mwenzake kwa
kanisa.
Kanisa.
Ni mambo mbili tatu mambo inatukia. Huyo msichana si wa hata Kenyatta District. Kwa hivyo usianze kufanya nini? Hata si wa Kenyatta District.
Tafuta.
Huyo msichana wakati aliweza kupata mimba. So mnajua vile tunafanyanga? Tunajua ile tunafanyanga. Kamati mbio mbio mbio.
Tafuta ushirika.
Kwa bodi mbio mbio. Fanya nini?
Kumrushia shetani.
Kujua karamu. Unafanya nini? Kuvuta jina kwa kani? Kufanya nini? Wewe fanya nini? Wewe na kuzimu. Unaona? Hata hiyo msichana alikuwa nasikia habari ya kufutwa kwake kupitia nini?
Mtandao.
Alikuwa nasikia na washiriki ama nini, kwa njia moja au kwa njia nyingine tungesema aigwa na Inooro.
Alikuwa nasikia hiyo story vile kulifanya nini?
Kulitendeka.
Na hiyo jambo akafanya nini? Yeye akaenda hivyo. Kuna kijana ingine moja na katakata hiyo story, niweze kukaa katika ile dakika. Kuna kijana mmoja ingine mmoja alikuwa kijana mdogo, akaendelea akakua, akawa acting, akawa elder in waiting, akafika mahali akawa elder, akaingia kwa kanisa vizuri na akawa serving elder na akawa anatumika vizuri.
Vizuri.
Lakini alipokuwa akiwa katika shughuli zake akapata accident. Akachukua accident, akaenda hospitali, akalazwa hospitali. Wakati alienda kulazwa hospitali, akaweza sasa kukaa pale, aone mpaka upendo wa washiriki, aone hata watu wanakuja kumtembelea, hata akiwa katika ile hali unasikia mpaka nyumbani kwao kuna kulikuja kukafanyika sijui baba yake akaweza akaaga dunia.
Washiriki.
Huyo kijana ambaye alikuwa hiyo kijana alikuwa mdogo na alikuwa bado elder. Wakati aliweza kutoka hospitali, alirudi kwa ile kanisa. Ni kweli? Angeona. Anashindwa, je, ile upendo tulikuwa tunasema Theta Sabbath School we are family, kama ile tumeweza kuwa pale, hata hakuna mtu anahusika. Ndio tumeweza kusema ya kuwa upendo unahusika sana katika hii jambo, na ni jukumu langu na wewe la kuchunga kondoo wake Mwenyezi Mungu. Ni jukumu langu na wewe la kulisha wana kondoo, na ni jukumu lako la kulisha kondoo. Je, by the way, kuna tofauti ya wanakondoo na kondoo? Eh? Uh-huh. Eh? Wanakondoo na kondoo. Eh?
Kuna
Wana kondoo inakaa kama ni watoto wa kondoo.
Uh-huh.
hiyo
Kondoo inaonekana ni wakubwa ama
Sababu unaposoma ile tulisema reading between the lines.
ndama
Ya kwanza vile aliweza kuambiwa chunga, eh? Lisha, lisha, lisha. Lisha wanakondoo. Chunga kondoo. Na lisha kondoo zangu.
zangu.
My dear friend, hii ni jukumu moja zito sana. So tunapotoka katika hii kikao, angalau ikiwa ni siku ya nurture and retention, ambayo kwa Kiswahili tulisema ile hali ya malezi na
kutunza.
uhifadhi.
Kuhifadhi, sorry.
Malezi na uhifadhi. Ni hii lugha ni ngumu. Unaona? Na hata ukitaka kuleta katika lugha ya mama, tuiseme nini? Mwenda kesho hebu tafuta hiyo kwa Kikuyu.
Ni gani?
Nurture.
Nurture na uhifadhi. Ndio kama tunapochukua kwa dada yangu pale. Hujui Kikale? Hii ukichukulia katika jukumu lako na uweze kuinternalize, itakuwa ni jambo moja la maana sana. Ni nurture and retention. Malezi na uhifadhi. Kurera na gwika atia?
Kumenyerera.
Good. Unaona? So tunafaa tulishe na tuchunge kuanzia hawa wanakondoo na kondoo zake Mwenyezi Mungu. Na sio jukumu la elder, na sio jukumu la mtu mwingine ule, bali ni jukumu langu na wewe. So tusigojee head deacon, tusigojee elder, tusigojee pastor wetu. Pastor wetu ndiye atakuja kufuatilia mtu member wetu na hapa hatumuoni. Ni jukumu langu na wewe. Kuna jambo moja lilikuwa imeweza kubaki, lakini kwa sababu ya wakati, so ama naweza nikatumia hizo dakika mbili tuweze kusema ya kuwa sababu hii jambo sio rahisi.
Sababu hii jambo sio rahisi. Ni vyema we cultivate a devotion, prayer and fasting culture in church. Unaona maombi? Maombi huanga inafanya kazi. Joel 2 mstari wa 17 inasema nini? Joel 2 verse 17 inasema nini? Joel 2:17, utasikia kuna watu wanafaa kusimama hata kwa kanisa kama hili wahusike katika hali ya kufanya nini?
Joeli 2:17 inasema, hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu na waseme, uwaachilie watu wako, E Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao.
Hata kabla ufike huko, umeweza kusikia kuna makuhani na wanafaa kuhusika katika hali ya kufanya nini? Umeweza kupata hiyo jambo?
Eh?
Hiyo jambo umeweza kuipata?
Ni Joel ngapi?
2:17.
Oh, 17.
Kuna vile limesema ya kuwa kuna watu wanafaa kuhusika katika hali ya kulia na kufanya nini? You have got it, umepata?
Joel
2 verse 17 in English.
2:17. Between the vestibule and the altar, let the priests, the ministers of the Lord, weep and say, "Spare your people, O Lord, and make not your heritage a reproach."
Let the priests, Yeah. They are there to stand in that gap, wakililia Mwenyezi Mungu. So kwa kanisa hii jambo sio jambo rahisi hivyo hivyo sana. Two. Vile tumeweza kukimbia hivyo, note ya kuwa nurture and retention. Despite ya kuwa tumesema ni jukumu langu na wewe, na even the some kunaweza kuongeza hapo reconciliation, nurture, retention and reconciliation. Sababu kuna nini? Kunaweza kuwa kuna mtu aliweza kutoka akaweza kwenda, kuna jukumu inaweza kuhusika pale ya kwenda kufanya reconciliation. Ni nini ilifukuza ule mtu? What happened? Alikuwa na injili na alikuwa na ujumbe, lakini ni nini iendeleze kuendelea kupata nafasi ya kupata reconciliation? Kwa Kiswahili maridhiano ama nini?
Patanisho.
Eh?
Mapatanisho.
Upatanisho. Uweze kupata nafasi ya kupatanisha ule mtu na kurejesha katika zizi la Mwenyezi Mungu. All those things, they don't happen just overnight. Sio jambo ya kusukia tu hivyo ati imetendeka. Tendeka kitu gradual. Unaona? Gradual procedure, pole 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 pole. Unaona? Kama sasa hii dada yangu hapa, ukitembelea huyu nafikiria katika akili yako, ukimtembelea leo usifikirie utaenda mwambie akwambie amka twende. Unafanya nini? Unamrejesha nini? Pole pole. Si ndio tulisema ya kuwa upendo wake Mwenyezi Mungu lazima kwanza udhihirike ndani yako ili uweze kuwa na moyo, hata moyo wa kuvumilia huyo mtu. Na maombi ile tumeweza kusema hapa. Tatu, be educated in dealing on conflict resolutions. Conflict resolutions. Tuko katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Tutumie jina gani kwa Kiswahili? Conflict. Mgongano ama nini?
Mkwaruzano.
Hiyo mkwaruzano. Sio inatendeka? Unaweza kuwa dada yangu hapa nimemkosa. Lakini neno la Mungu lake Mwenyezi Mungu linasema nini? Mathayo 16:18. Si ndio hiyo? Inasemanga nini? Ndugu yako akikukosa, enda uambie wazee wa kanisa. Ni kweli? Hii hapana.
Mwendee kwanza.
Inasema enda kwake wewe na wewe peke yako.
Yako.
Nyi wapi?
Wangapi? Mupatane. Mmeenda kuongea. Unaona? Na fulani, mama fulani, mimi umenikosea mahali fulani, umenikosea hapa na hapa na hapa. Neno la Mungu inasema ya kuwa mkipatana, you have won your Asiposikia ufanye nini?
brother.
Ita mtu wa pili.
Ita mtu mwingine wa pili. Unaona? Ita mtu mwingine wa pili. Umwambie na Weru, ni fulani, fulani kuna mahali ya nini? Unaona? Atakataa kusikia. Akisema ya kuwa na asiposikia, uipeleke wapi?
Kanisani.
Kwa kanisa. Lakini sasa jambo moja iwange inanistua hapa. Fulani, ikiwa fulani amekukua, maybe kuna mkwaruzano kidogo, mtu fulani amekukosa, inakuwa ni part ya nini? Hiyo jina hiyo. Unaona? Inakuwa ni mushene, mushene, mushene. Unaona? Kama sahii, huyu ndugu yangu amenikosea. Unaona? Naenda kuambia mzee Gichuki na huyo, unaona? Tunaenda kukaa chini kumuongelelea ya nini? Si ni neno ndio tumesema ya kuwa be educated with the dealing with the conflict resolutions. Unaona? And when quarrels and disputes, frictions and discords and crisis arises. Hizo discord, quarrels, arguments zikitokea, kuna vile tumeweza kuambiwa katika kitabu cha Mathayo. Ilikuwa, I think, Mathayo 16:18. Aha. Hiyo ni, kuna vile tunaweza kupata nafasi, unaisoma tu vizuri. Na sioni mtu anaweza kafika mahali aruke hatua hizo zote, zinakuwa hatua nne. Ya mwisho, second to last, na inaweza kutukatia pale, ni vyema kuwa na idara hata kwa kanisa. Maybe, well, inaweza kuwa, it was proposed kuwe na idara ya reconciliation. Despite ya kuwa kuna nurture and retention, na nurture and retention, furthermore, inafaa hata iwe idara kivyake imejisimamisha. So ukiona imefika mahali mpaka ikachaguliwa kamiti, hii jambo ni jambo very much sensitive na ni jambo zito. Naona kama my 40 minutes zangu zimeisha na nikaongeza dakika kama 2. Hii sio mahubiri, kuchangia, kuongeza na swali. Na swali likikuja, haikuji kwa mwalimu, inakuja kwa darasa. Karibu sana.